Ndio utapewa maneno yasiyo ya kujenga.
You are going to be given words that do not edify.
Hilo ni hakika.
That is sure. One who believes will be careful
Aaminie anajihadhari kwamba huyu ni baba na huyu ni mama na huyu ni ndugu.
that this is my father and this is my mother.
Na kama waona unasukumwa kufanya maneno ambayo sio utakayo,
But if you're being pushed to do something that you do not want,
unarudi nyuma sasa kutengeneza haya maneno.
then you go back to amend.
Maana Paulo alisema, ikiwa lile nitakalo kulifanya jema silitendi, lile baya nisilolitaka ndilo nilifanyalo, si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu, dhambi ya laana.
Because Paul said, if whatever good I want to do, I don't do it. But the evil that I do not want, that's what I do. It's not my soul. It's the sin that abides and dwells in me. The sin of a curse.
Kutukana sitaki.
Insulting, I do not want it.
Naweza kuamka asubuhi niseme leo
I can wake up very early in the morning and say today,
sitaongea na mtu sokoni,
I will not speak with anyone at the market.
hata mtu akanichokoza leo nitanyamaza
Even though one insults me, I'll just be quiet.
Ikifika saa 6,
At around 12,
saa 6 ikifika, waona tayari umeanza kuchokozeka, kiapo chako umekivunja tayari.
you've already started insulting and you've broken down your,
Unasikia kuumia roho, tangu asubuhi nimevumilia mono.
you feel that your heart broken, you've really persevered.
Na tena basi shetani ndiye ataongoza wale kukuchokoza mchana huo.
And then the devil,
Huo mchana umekusudia mimi leo sisemi na mtu.
that this afternoon I'll not speak to anyone.
Ndio unaona makasema wanaokuja hapo ni wakuchokoza.
So the customers that are there will be so cunning.
Watakuja, mbona leo husemi?
How comes you're not speaking today?
Mgonjwa.
Are you sick?
Na mbona leo husemi?
And how comes you're not speaking today?
Umekula kiapo ili uchokozeke.
Have you sworn so that you can be hurt?
Ati leo au leo umeombewa toba.
Or today you've been prayed a prayer of repentance.
Umeokoka jana umeokoka.
You're now saved. You're now saved.
Unasikia umie roho.
Then you're so bitter.
Watafanya kuongoza makusudi wale wa kuchokoza.
They'll be led intentionally so that they hurt you.
Na uwezo huna wa kushinda maana una laana.
And you do not have the power to overcome because you have a sin and a curse.
So laana iko.
So the curse is there.
Uwe na hakika hiyo laana iko.
You should be certain that the curse is there.
Msiwe upande wa mazuri tu ya Mungu peke yake.
Don't be on the side of the good,
Kwamba kuna kuokoka, kuna kupona, kuna
that there is healing and salvation.
pia na laana iko.
There is also a curse.
Haleluya. Na njia ya kupona iliandikwa hapa ndani.
Hallelujah. And the way of healing was written.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, anatuondolea na kutusafisha na udhalimu wote.
When you repent your sin, He's faithful. He takes out all and cleanses us from all unrighteousness.
Mwenye hakika na hili, aaminie hili, haogopi kusema ile kweli.
You should be certain with that. One who believes this, they do not fear to say the truth.
Haoni aibu kuungama dhambi zake, maana anaamini hilo, ana hakika na hilo.
They are not ashamed to confess their sin because they believe in that. They have certainty in that.
Njia ya kusafishika dhambi ni kuziungama kwa kinywa chako, na wahubiri wamewekwa wawe mashahidi.
That the ways to be cleansed from sin is to confess them with your mouth, and the preachers are the witnesses.
Hata kesi paka uwe na mashahidi.
You have to have even witnesses.
Oh, sikufanya, shahidi wako ni nani?
Oh, I didn't do it. Who is your witness?
Mungu naye amesema hapa duniani ili afute dhambi yako paka uwe na shahidi.
Then God said on earth, for him to wipe away the sin, you have to have a witness.
Haleluya.